Hii miaka 5 nisiwafiche, ni miaka ya kujitoa kweli kwangu. Ndio maana nimekuja, sina mpango wa kuondoka ndani ya jimbo mpaka tarehe 28 mwezi wa kwanza nitakapokuwa naenda bungeni, ndio nitaondoka ndani ya jimbo hili. Kwa hiyo muda wote nitazunguka na washika mkono wananchi. Kama mna shughuli za maendeleo hapa tumedhamiria ni lazima tuanze na zahanati hii. Na ningetamani sana niwaambie ukweli, katika zahanati ambazo natamani nizifungue mwenyewe mwanzoni ndani ya miezi 3 ni hii zahanati ya Shirati hii hapa ya Mkono. Kwa hiyo na nimefurahi nilivyoona mmekuja kwa wingi na mna nguvu. Mkiendelea na nguvu hii, tukaendelea kushikana kama tulivyosema, hivi mchango vidogo mliokubaliana mkachangishana vizuri, miezi 3 hii zahanati tunaifungua. Mimi nawaambia. Kwa sababu hakuna atakachoshindwa, si ndio? Sasa kwa hayo machache niseme tu, kwa sababu nimefika eneo hili na leo nilisema nitakuwa na nyinyi, nilisema ni lazima niwachangie mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hii. Lakini sasa mifuko 100 nimefika hapa nimeona nimeambiwa mnafyatua na tofali. Si ndio? Kwa hiyo maana yake tutaigawa 50 ianze kufyatua hizo tofali kwa ratio tuliokubaliana, 50 bwana engineer anza kupiga huu msingi. Si ndio? Mimi ningeshauri, ningetamani kama leo wananchi watachimba, kesho Jumamosi, Jumatatu ningetamani mawe yaanze kupangwa. Haya yaliyopo yawe yameshaanza kupangwa. Kama ni Jumanne basi tukuone ukiwa unajenga kabisa huu msingi. Tukubaliane hivyo. Ile mifuko 50 utakuwa nayo. Lakini nikasema lazima mtakuwa na gharama za kuongeza mawe ili msingi ukamilike, si ndio? Maana yake sasa tunakubaliana hapa. Unajua uzuri wangu mimi kila ninapoenda shughuli za maendeleo tunakubaliana, tukitoka kazi inapamba moto, si ndio? Mimi sio kiongozi wa kusema nikifika nawaachia mifuko ya simenti hamjui mnaijengaje, nawaambia hiyo tayari nimeshawapa, mimi nakula mbele. Mifuko 50 itaanza kufyatua tofali. Mifuko 50 itaanza ujenzi wa msingi huu Jumatatu. Tuanze kabisa, wewe anza kujenga. Hiyo fedha mnaochangishana endeleeni kuitunza kwa ajili ya kumlipa huyu fundi. Mimi haya mawe mliosema ni tripu 10 ya kuongezea hapa, nitawapa 750,000 mjaze tripu 10. Ili huyu bwana sasa. Na mimi ningetamani kweli niwaombe Jumatatu kweli mzee nikukute kweli unajenga. Nitajisikia faraja sana. Kwa sababu hiyo 750,000 leo nitamtumia diwani mimi. Sawa? Ili mtu wa mawe kama unaye sasa hivi hapo anza kuwapigia walete. Wakimaliza tripu 10 kesho tunamaliza. Hiyo shughuli iwe imekwisha ya mawe. Manake na msingi nao unategemea wiki mzee wewe umekwisha wiki hiyo inayokuja. Wewe pambana, weka mafundi wa kutosha tujenge ukamilike. Kipindi hicho mifuko yetu 50 iliyopo itakuwa inaendelea kutufyatulia tofali za kunyanyua jengo letu juu, si ndio? Ile mnaochangishana nyinyi kidogo kidogo kiendelee kumlipa huyu fundi huko aendelee na kazi. 90,000 sio 7,500. Basi mimi nitawapa 800,000, hiyo nyingine mtaongezea, si ndio? Sawa. Kwa hiyo aendelee kuleta kuanzia sasa hivi ili mawe yaendelee kujaa na huyu mtu aanze kwa kazi hiyo. Niwaambie tena, nirudie, natamani sana hii zahanati iwe ni zahanati yangu. Katika zahanati 4 nazotakiwa kuzifungua mwezi wa 4, zipo 4. Natamani na hii iwemo ndani.
Na iitwe jina lako hili.
Nitashukuru.
Jafari Wambura Chege.
Haya, mimi sina namna ya kusema, nawaachia nyinyi wananchi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.